Kosea watu wengi sana. Mm? Sedo alienda na light yako. Mbona Sedo alienda na light yako? Mm? Mimi ndo nilimtafuta, nikaenda nikamtafuta. Mm? Stacy wa kesho alienda na light zako kwa nini? Eh? Mimi ndo nikamtafuta, nikaendea, nikachukua, akanipea kwa heshima yangu. Bro, lipa watu, heshimu watu, hizi pesa ndogo ndogo huisha. Eh? Kuwa mtu mzuri bwana. Tulipiga naye mpaka kazi. Eh? Ambia watu ile shughuli tulipiga ya unga ulinilipa pesa ngapi? Nilijitolea mpaka nikaacha kazi yangu, nili resign juu yako bro. Mm? Unaelewa? Nili resign juu yako. Ulikuja mpaka kazi ukajua, unajua mpaka ulipata mpaka penye nafanya kazi. Eh? Unaambia watu tumeleta mjini. Unajua mimi ni nani bro? Unajua mimi ni nani? Eh?
Wacheni waambie kitu. Niliwaambia huyu Jemo ni fala. Watu wengi mliniattack vile niliongea story ya Jemo, na nikawaambia nafurahi sana vile Jemo hakumeet speed, na hiyo sitaisahau. Nilifurahi vile huyu jamaa alisukumwa na speed. Mi najua huyu kijana ni kijana mjinga na ako na kiburi na ajui kuact. Mi huambia Jemo ajuagi kujieka in character. Jemo aliangukia tu akatrend. Alafu wacheni waambie kitu ilipoteza Jemo vizuri, kushikana na hawa wasanii wa kitambo. Vile nilianza tu kuona Jemo na Kaka Squirrel, sijui ako na Kalikaboti, hawa wasanii, lakini Kaka Squirrel pia mnajua tabia yake inakuanga hiyo. Kaka Squirrel alipagi watu, alipagi watu kabisa. Ukisikia wale watu wote wamekaa karibu na Kaka Squirrel, wote huko complain. But mimi nikisemaga vitu, oh, wivu, hera. Mimi sijuani na huyu jamaa. Unajua hata nimekaa hivi, huyu jamaa mimi nishaimuona amekawia sana kwa industry ya Kenya, namjua sura yake naijua. Huyu jamaa amekawia sana kwa game, ni wale watu wamestruggle sana vitu mingi, lakini yao haijajipa. So nilikuwa nataka kujiuliza, mbona huyu jamaa alifuata tu hivyo Jemo? Unajua hakuambia Jemo amlipe kwanza. Na nikakaa hivi nikafikiria, unajua saa hiyo Jemo ndo ako juu, Jemo ana trend. Huyu kijana amekaa ameona labda hii ndo itanitoa block. Like na understand kwa nini alifanya hizo vitu akiamini Jemo. Unajua, imagine wewe ni content creator na unataka kujulikana, mtu kama Jemo akuje, unajua ana trend ile yake, because hata Jemo sahi trend, Jemo ni kuisha anaisha. Nakumbuka hata Vinde akisema Jemo anamuonea wivu, nadanganya ama nasema ukweli? Vinde si alisema? Yani mimi nasema vitu, unajua mimi mnafaa kujua watu wengine mimi hata sionanagi nao, lakini nawaangalianga tu hivi na nakwambia ule mzee ni mtiaji. Nikiangalia watu mtu fulani anatembea nao, nakwambia ule mtu ni mtiaji, because show me your friends na nakwambia we ni nani. Angalieni, Jemo ni mtu, Jemo anapenda kulamba maceleb, unaget? Sasa anaona huyu ni content creator tu mdogo mfedule. Na Jemo unafaa kujua kitu moja. World inazunguka, my friend. 2 years ago hakuna mtu alikuwa anakujua, ulikuwa tu chokora fulani umetoka Kisumu, saa hii unajulikana. Hawa ma content creators wadogo unadharau, haujui kesho watakuwa wapi, because lazima wengine watatokea na lazima Jemo utaisha, because hauna talent, ni facts. Haukuangi mcreative. Jemo content zote hufanya ye uact ni kuimitate watu wengine, lakini hakuna siku nishaiona Jemo amecreate content yake, idea yake. Unaget? Ametoa idea yake safi, amecreate content ingine hatari na ikatrend. So Jemo ataisha, na naambia Jemo, tafuta kazi. Hii vita ya Iran inafaa iishe because tuko na watu wengi sana wanafaa kwenda hiyo Qatar. Jemo, Mandi, unanipata? Jemo, anza kujipanga mapema.
Na ujue hawa watu unadharau wanakuja kuhit. Kitu inafanyanga hata si wasanii peke yake, mtu yoyote abaki relevant ni kushikilia watu wengine. Hiyo ndio kitu imesaidia Chibudi Chibudengdeng hadi kesho. Unanipata? Mbosso, Harmonize, hawa wasanii Chibudi Chibudeng alishikilia. Hata ukiangalia majuu, mtu ule ameinua watu, alisupport watu, ni ngumu sana aende chini. Sikianga vile 50 Cent huongea juu ya Eminem daily, vile Snoop huongea juu ya Dre daily. Unaget? Lakini Jaymo, yani wewe unakosana na the wrong people. Mi nawaambia hii Kenya hakuna watu naheshimu kama upcoming artist because hawa haujui kesho atakuwa nani. Hii mtu tu anakuja na kuongelesha, ongelesha mtu tu na upole na uzuri because you don't know tomorrow. Nani anajua kesho? Mshakaanga hivi na mtu hana kitu, kidogo kidogo mtu ameupunch. Kiburi ni kitu Mungu anachukia. Ukiangalia mtu kama Kahalifu, nini ilimwangusha? Kiburi. Na Jaymo lazima, yani ya Jaymo lazima, na nagoja hivi because niliwaambia mi kuna siku hadi Jaymo ati alikuwa ananiletea mdomo, naangalia hivi na nyamaza tu, eh? Na najua Jaymo alikuwa anachochwa na hao wasanii, hao wasanii na maproducer, si maproducer, Vince to be specific. Mi nikanyamaza because nilikuwa najua ni fala, unaona, but sikuwa najua ufala yako imefika hapa, eh. Nasikia huyu msee anasema ati Jaymo amesema, Jaymo anasema alikuja town ama alimleta town ama anataka kumweka town. Yani ni ufala, eh? Mtu yeyote amekuwa kwa social media ama kwa entertainment, huyu mtu anaitwa nani? Anajua huyu jamaa anaitwa Pixel. Huyu jamaa amekuwa hadi kwa vipindi nini hizi za KTN Nation. I think nyota yake tu ndo haijang'aa na get, lakini ni mtu sisi watu wa town tunamjua. Jaymo wewe hatukujui, na ni sad sana. Hakuna kitu mbaya kama kuumiza mwanaume na kuumiza mwanaume jasho yake. Na yani huyu ni mwanaume tu positive, analipa rent. Hai, yani kuna watu tu wafikiri, wacheni tu niseme hivyo. Na get, kuna watu wafikiri. Ukisikia wale watu wote wanafanya kazi na Nick Cannon wakiongea, utafurahi. Na get. Na hiyo ndo maana Nick Cannon ako relevant hadi kesho. Hiyo ndo maana Nick Cannon Wild and Out ni hatari. Mnanipata? Because anajua kuwork na ma upcoming, na hiyo ndo maana Nick Cannon haezi isha. Hao watu wote Nick Cannon amesaidia, haezi isha.